Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi Omar, Mheshimiwa mwenyeji wetu kaka yangu Sheikh Uwesu Kibosha mzee, kiongozi wa taasisi hii na madrasa hii, mashekhe wote mliohudhuria kwa wingi wenu, maasatidhi mbalimbali mliopo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa siha na ametupa pumzi na ametupa na nafasi pia ya kuweza kuhudhuria hadhara hii tukufu, kushereheka na mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ifahamike, hii ni tarika, hii ni tarika yetu ambayo tumeshikamana nayo na tumeirithi kutoka kwa wazee wetu na walimu wetu na mashehe zetu. Ni jambo ambalo haliwezi likafutika kwetu sisi, wala hatulipi nafasi ya kuharibika jambo hili. Tunalitia nguvu siku zote, na walillahi alhamdu, mashehe wameendelea kusimamia vizuri ya juu ya kuimarisha hii tarika iliyokuwa nayo. Asli ya tarika ndiyo sababu ya kuenea Uislamu. Uislamu unaonekana huu ambao sisi tunashikamana nao umeletwa na tarika katika maeneo yetu. Ndio maana ukiona jina Muhyiddin asili yake ni majina ya kitarika, kuonyesha kwamba tarika imefanya kazi kubwa sana, na ndiyo imesimamia sana dini tarika. Na tarika ndio imefanya watu wawe wacha Mungu, wawe ni akhlaqi ambazo kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema tuliyonayo juu ya dini hii ya Kiislamu ni akhlaq ambazo tumezipata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kwa nini sio hivyo, na hali ya kuwa Mtume katoa dini iliyokuwa nzuri, yenye maadili, yenye mafunzo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo usimamizi wa tarika ni jambo letu, na watu wenye kusimamia tarika hawawezi wakaenda kombo hata siku moja. Wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Aya 16 katika sura Al-Jinn, Yesu anatuambia namna ambavyo ingekuwa watu wanasimama barabara juu ya tarika, juu ya njia na tarika. Wanazuoni wa tafsiri wanasema siratullahi mustaqim, ndio tafsiri ya tarika kwa hapa ni siratullahi mustaqim, njia ya Mungu iliyonyooka, ambayo haya tunayofanya sisi ndio siratullahi mustaqim, ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyonyooka. Watu wanasali, watu wanafunga, watu wanatoa zaka, watu wanatoa sadaka, watu wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mausimu haji, watu wanakwenda hija, watu wanaisimamia dini kwa nyadhi mbalimbali na kwa dawa mbalimbali. Hiyo ndio tarika ambayo Mungu anasema ingekuwa watu wanasimama kweli kweli katika tarika kama inavyotakiwa, wasingelikuwa na taabu katika huu ulimwengu. La asqainahum ma'an ghadaqa, kila anachokitaka angelikuwa tu, mvua zingenyesha vizuri, mimea ingepatikana vizuri, Mazao yangepatikana vizuri, wasiwasi usingekuwepo, kwa sababu wamesimama barabara katika tarika. Na hapa ndipo walipochukua wanazuoni neno tarika. Kwa hiyo tarika nini? Fatariqatun akhadhun bidini alkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Tariqa akhadhun bidini alkhaliq ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, ndio tariqa. Tariqa tafsiri yake ni akhadhun bidini alkhaliq, ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, akashikamana barabara. Na watu wa tariqa ndio kazi yao, kazi yao ni kushikamana juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Siku zote kazi yao ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, na siku zote ni kuangalia namna gani maadili mema yanasimamiwa. Hakuna watu wa adabu na walioshikamana na eneo hilo kama watu wa tariqa. Watu wa tariqa, kuna watu wanaitwa murid. Murid ni mtu ambaye yuko chini ya viongozi walio juu. Kuna darwishi, kuna murid. Au madarwishi sitafasiri vibaya kwamba darwishi ni mtu ambaye kwamba kama punguani hivi anataka kurupuka tu mahali ambapo hata hapahitaji kukurupuka, wakati darwishi bwana. Lakini darwishi maana yake ni mtu zahid, mtu mwenye kupanyongo, mtu abid, ni mtu mwenye kumwabudu sana Mungu, ndio darwishi. Lakini si darwishi ba darwishi shehe huyo, mwacheni ana neno darwishi, ndio darwishi wetu tena, tutafanya nini? Lakini hizo ni katika zile daraja za kitariqa. Na kuna Abu Murid, kuna Khalifa, Sheikh Tariqa, hao wote ni katika daraja za kitariqa. Lakini heshima inayopatikana kwa watu hawa, kila mmoja kwa aliye juu yake, ni heshima ya hali ya juu sana na taadhima ya hali ya juu sana, na wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yote yanaweza kama mambo yasiyofaa, au kama baadhi yetu wanavyoona kwamba ni mambo yasiyofaa, lakini hawa wamechukua katika mafunzo ya Qur'ani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha tawadhu hata la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhar ahadun ala ahad. Mtume ametufundisha namna ya kunyenyekeana, namna gani mtu gani anastahili kumpa heshima yake. Anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Leo watu mtu anakapita mkanuna vipi, hana haja kumwangalia shekhe yote, hana haja maanake yeye tena ni mcha Mungu na nini, anapita tu, linampelekea mpaka katika kuswali analeta ujeuri, mpaka katika kuswali anakuwa mutakabir, mtu anaswali kafinya uso. Unanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unanong'ona na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mawalii wa Mungu walikuwa watoto wanacheza mbele yake, wanapiga kelele, kisha akamwambia usipige kelele, wakati mimi niko kama hivi nimepumzika, nyinyi msipige kelele, ningojeni nikiwa katika swala, chezeni, pigeni kelele mtakavyo, lakini kipindi hiki mimi nimepumzika. Basi wakati wa kusali watoto ndio wanaleta fujo, wanafanya nini? Yeye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada na swali, hawasikii wale watoto, anamsikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anawakataza watoto wakati akiwa hayuko katika ibada wasifanye fujo, lakini wafanye fujo pale itakapokuwa yeye yuko katika kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pale hamsikii mtu yoyote, anamsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ibada zetu sisi ni shadhar badar, shadhar badar wasema Waarabu. Maanake ukiswali tayari Kariakoo yote imekuja, anayekuja kukopa unakofua naye, una wasiwasi wa kila jambo. Ndio wakati ule wa swala ndio kila kitu kinakuja katika jicho. Wenzetu katika kipindi cha ibada kila kitu kinaondoka, anabakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yamefanywa na watu wa tariqa. Watu wa tariqa ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anataka kuombwa saa zote. Dua ya kuomba imeachwa na watu. Kuomba na kufanya ni kitu mbali, ibada ni kitu mbali. Kuomba na kufanya wingi wa dawati ni moja katika ibada kubwa. Wenzetu walikuwa wanafanya ibada hizo. Nchi inaondoka na matatizo, nchi inaondoka na makero, mambo yanakuwa mazuri, baraka zinakuwa nyingi, makulima yanafaa, biashara zinafaa kwa dua ambazo wanafanya waja wa Mungu katika misikiti na katika maeneo mbalimbali. Wenzetu walikuwa hawachani na mambo ya dua, kila kipengele kina dua yake.
Kila jambo kina lugha yake, na wakatunga na vitabu kama ile Al-Maslak al-Qarib. Kuna vitabu vya namna hiyo kufundisha watu namna ibada. Siku hizi kuna kitabu kimoja kinaitwa Mukhul Ibada. Vitu vya vitabu vya namna hiyo vinafundisha watu namna gani watu wapite katika kila saa waifanyie kuwa na jambo lake. Jana nilizungumza kule kwa Sheikh Muhammad Idi umuhimu wa kutumia wakati. Nilizungumza jana umuhimu wa kutumia wakati, mpaka nikasema wakati ndio umri, utakiwi wewe upite. Nikaeleza kama beti moja ilikuwa faman tafutu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabri, ambaye imempita yeye saa moja, yani kitambo kimoja tu katika umri wake, basi aelewe amepata hasara kubwa, kwa sababu atakwenda kujuta katika kaburi yake. Kwa nini muda ule aliuacha hakufanyia kazi, umepita bure? Sasa wenzetu ahlu tariqa ambao wamefanya kazi hii wakamwabudu Mwenyezi Mungu, akasimamia dini kama walivyosema tafsiri ya tariqa ni akhadhun bi dini al-khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jana, na kusimama kwa mtu katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kazi yake kushikamana na dini ya Mungu na kuamrisha mema na kukataza maovu. Mwenyezi Mungu ametuambia tusimame katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Huu ulimwengu hauwezi ukatengenea na hauwezi watu wakanajisana wakati mambo yao yakaenda vizuri pale itakapokuwa hawaamrishani mema na kukatazana mabaya. Leo watu kumejaa mambo makubwa, mambo ya ovyo, mambo ya kuharibu ulimwengu mara moja, mambo ya ushoga, mambo ya nini. Mimi nilizungumza mara ya kwanza, ndio mtu wa kwanza kuzungumza Tanzania juu ya masuala ya ushoga. Yameacha mpaka kwa jambo la kawaida, alafu Mungu atutazame tu. Na Mwenyezi Mungu alichukua ulimwengu, alichukua vijiji vile vilivyokuwa vinafanya ufasiki wa namna ile. Jibril na wenzake wakaenda nako mpaka anana samaa, kisha akaipindua ile juu chini, manake upside down, rasan ala aqib, imegeuzwa ardhi hapa, akaiachia. Watu waliokuwa katika vijiji vingine wanasikia majogoo yanalia kokoriko, mbona ni mbinguni, mbona ni huku juu, imekuwaje? Wasikia mbuzi wanalia, mbona mbuzi wanalia huku? Kumbe ni kijiji kile kwa ghadhabu ya Mungu. Mungu Jibril kamtuma Jibril na wenzake, wameondoka na kile kijiji kizima, vijiji viwili vyote wamekwenda navyo juu, wakapindua. Wajaalna aliyaha safilaha, vikageuzwa geuzwa, vikaachiwa, vikapiga mpigo mmoja tu, kaan lam yaghnau bil ams, utadhani jana walikuwa hawako, kumbe jana walikuwa wapo, wanafurahi, wanakula. Ulipofika wakati tu kijiji kimechukuliwa, kimepelekwa juu, kimepinduliwa, kikapigwa chini, utafikiri jana walikuwa hawapo. Kijiji kimechakatika, hakuna chochote, bakia vichubuchubu. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mungu huyo huyo alikuwa na ghadhabu kipindi kile, hana ghadhabu kipindi hiki. Mungu wa namna gani? Al-amru wan-nahyu, kuamrisha washehe kufanya kazi ya kuamrisha, msitoe nafasi katika kuamrisha, lakini msitoe nafasi katika kukataza. Na katika kukataza msimuonee haya mtu aina yoyote, maelezo tu, mtu amependa kupenda. Sisi tunamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtaka Mtume Muhammad. Tunaona haya nini? Hakuna kitu kibaya watu kama kukosa haya. Haya ni jambo kubwa sana. Alhayau ni jambo kubwa. Alhayau min al-iman. Alhayau la yati illa bi khair. Haya ndio msingi wenyewe mkubwa, mtu kuwa na haya. Unakuwa na haya kuona kwamba kwa nini mimi Mungu hanioni nikiwa na swali. Unakuwa na haya mpaka unakwenda kuswali. Unaona haya kwamba mimi niswali hapo Mungu awe hanioni msikitini, hanioni nikiswali ya dhuhuri, ya asiri, isha, hanioni swala fajr. Unaona haya. Alafu unaona haya kwamba Mwenyezi Mungu mimi anione nafanya maasi. Na maasi Mungu mimi hivi hivi. Alafu Mungu anakaa hivi. Hiyo ndio haya. Lazima mtu awe na haya. Mtume aliuliza siku moja, ya Rasulullah, alhayau min ad-din, hivi haya ni katika dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, alhayau dinu kullu, haya ndio dini yote, hii dini yote ni haya. Mashekhe baadaye watakuja kuelezeni vizuri.
Atajulikana vipi? Mpaka mswalie Mtume kuamrisha watu waendelee kumswalia Mtume vizuri. Sallu ala ba. Kwa hiyo hii tarika ambayo Mungu ametupa na tunaendesha chini ya miongozo ya wazee wetu, mashehe zetu waliopita huko nyuma, ni jambo ambalo hatutakiwi sisi tuliache, kwa sababu tarika kazi yake ni kukataza maovu na kuamrisha mema na kuwafundisha watu adabu, akhlaq, maadili. Ndio kazi ya tarika. Kwa tarika anamjua shekhe wake. Siku hizi hakuna mtu anajua shekhe. Hata ikitokea fujo msikitini akatokea muhuni mmoja tu, atajulikana kutoka wapi, akamkwida yule shekhe au yule imamu, akakwidwa na yule muhuni. Wale mashehe mle ndani au wale watu mle ndani wanashindwa kumtetea shekhe wao, wasema ah, wache bwana, kazidi mno bwana. Unafikiri mpaka anakuja anafanya vile anafanya bure yule, kuna jambo. Hatari kubwa sana. Sasa mashehe walikuwa kama wanyonge wanyonge hivi, wanashindwa hata kufanya mambo. Mimi zamani Sheikh Walidi nilicheza karate, nikacheza na kung fu na nini, nikapata na mkanda mweusi. Mmoja akaniuliza kwa nini na haja gani? Nikamwambia na haja gani? Kuna mambo yanatokea msikitini hapo, sasa mwanzeni shekhe wao. Wanaanza na shekhe kwanza. Kwa hiyo tawadhu, kuheshimiana, kupendana, ndio mambo atakayo tuyajenge katika jamii yetu. Jamii yetu sasa hivi inahitaji ijengwe juu ya kupendana na kuheshimiana na kuacha kuhusudiana. Ukimwona mtu ni shekhe wa mkoa usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni shekhe wa kata usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni imamu wa msikiti usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni shekhe wa wilaya usifanye hasadi. Ukimwona mtu ana nafasi nyingine yote usifanye hasadi. Ni Mungu ndio kampa, kwani amepewa na watu bwana. Hakuna mtu anaweza akampa mtu kitu. Anayetoa kitu ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala tahasadu. Mtume atuambia katika hadithi ndefu, msifanyane husda hata siku moja. Kwa maana kijana wetu anasoma Qur'ani vizuri kama kijana wetu huyo hapa anasoma Qur'ani vizuri Masudi, nimekuta London huyo, na wakanipeleka katika hadhara fulani, akasoma Qur'ani tukastarehe sana. Huyu hapa usifanye hasad juu yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amempa. Hakuna mtu mwingine. Kuna mtu alikuwa anaweza kutunga kasida na akaleta nani sauti tamu kama Al-Habib Said Hussein Badawi, ilikuwa ni fahari yetu, ni mtu tunampenda. Alikuwa akizungumza sana juu ya hasad. Hasad haiwezi, alhasudu la yasud. Wewe ukiona hasadi sana upandi, Mwenyezi Mungu akupandisha. Kuna hasad utapandishwa basi. Hasad ndio vitu vya kwanza kushuka. Hasad ndio vitu vya kwanza kushuka katika hii dunia. Kwa hiyo unakwenda kukamata dhambi namna hiyo unakuwa nayo. Haiwezekani, lakini tarika inatufundisha adabu. Vile vile Mtume alivyosema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kuonyesha kwamba watu wanatakiwa wapendane, watu wawe wacha Mungu, watu wakubaliane, watu ikiwa wamekosana kuna kitu kinaitwa asulh, wapatanishwe, wapatane. Pia siku iachia migogoro katika Uislamu ikaendelea, ikiwa kuna migogoro basi eneo husika lifanye kazi ya kuondosha ule mgogoro ili Waislamu wapatane, wawe kitu kimoja. Sheikh mkoa naona anasisitiza vizuri, na migogoro hii ifanyiwe juu chini, iwe inaondoka migogoro, ili Waislamu tuwe kitu kimoja. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab, lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na mshikamano, tuwe na mapenzi, mambo yetu yaende vizuri. Wallahi thumma wallahi, hatuwezi kupata maendeleo tukiwa sisi wenyewe hatuna mshikamano na hatuna umoja. Hapo abadan haiwezi kutokea sasa. Maendeleo kama mnayazungumza kwa wenzenu tu, lakini kama nyinyi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yenu kugombana. Mtume alikuwa hataki watu wagombane, mpaka watu peponi ikiwa wamegombana, lakini watu wema wote ibada zao zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu amekuwa radhi kuwaingiza peponi. Wakifika katika milango ya pepo, milango haifunguki. Watasema jamani, wangojezeni hao hata yastaliha, mpaka wapatane. Yaani haikubaliwi wale waingie peponi mpaka ule ugomvi wa duniani ufanyiwe suluhu kwanza. Wakishapatana ndio milango ya peponi ifunguke. Sisi tunaambiwa twende peponi, tunafika peponi milango Kataa kufunguka. Kisa nini? Kisa tumegombana sisi kama Waislamu, hapa hatukuweza kupatana. Lazima wapatane hawa watu ili ipatikane funguo ya kuweza kuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimefurahi sana ndugu yangu Sheikh Uwesu, huu mwaka wangapi? Wa sita, wa saba, labda hata nane. Sijafika muda mrefu katika hadhara hii, na mimi nilikuwa na safari ya leo, lakini nimeivunja kwa sababu ya kumheshimu kaka yangu, kwa lazima nije. Na mimi ni mtu wa tarika kama yeye, ni watu ambao lazima tupendane, tushikamane. Tukiwa na hadhara kama hii tuhudhurie kwa wingi, na saa nyingine hata kama hukupewa taarifa wewe, yani tatizo taarifa ni kule kusikia. Unaelewana Waislamu? Taarifa isiyo mpaka uletewe barua imeandikwa kwamba tutakualika si maulidi ya nani. Kama vile kifo, sio mpaka uletewe kwamba fulani kafa. Ukisikia tu yule ni Muislamu mwenzako, haki yako wewe kwake ni kuhudhuria, ni shuhudu janaza. Katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mambo yetu ya tarika tunayofanya hapa, ukisikia tu ile kukuhusu ndio wewe, si mtu mwingine, ndio wewe. Wewe unatakiwa wewe ni kuja kuhudhuria katika maulidi ili kuweza kuitia tarika nguvu na kuweza kukaa hapa tukamweleza Mtume, tukamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya watu wachache na hawezi kuwa watu wachache wakakosa maneno. Katika kila jambo la kheri atokee mwingine akataa. Mwingine anasema hii haifai, maulidi nini? Si haifai, haifai kwako wewe. Kwetu nafasi basi. Tunaacha kugombana wewe kwa haifai yeye. Sasa si wewe. Watu wangapi tuko hapa mwingine asema nyama ng'ombe sisi. Lakini sisi kwa kelele kwa kitu wote sisi nyama ng'ombe. Lazima tule nyama ng'ombe baba. Wewe mchele, wewe mimi mchele na chini ugali. Ni wewe na ugali wako. Sisi watu wa mchele. Tupige mchele. Sasa tuje kutiana nguvu katika masuala kama haya, wala tusione ni tabu, tuone ni jambo la kawaida. Ndio maana leo hapa tafuta watu kutoka Mombasa, kutoka wapi, kutoka Kenya, wapi. Wamekuja kwa Sheikh Uwesu kwa sababu mahaba yake na mapenzi yake jinsi anavyopenda. Hakuna hadhara alimwambia huyo aje, hakuja, hakuja. Tena anakuwa mtu wa kwanza, siku nyingine anakuja, hata vijana hawajaanza kukusanyika. Jinsi ulivyokuwa na tawadhu na kupenda wenzake.